Yes, mbarikiwe sana. Habarini za kwenu, habarini za asubuhi, za mchana, za usiku, mnaendeleaje ndugu zangu? Kama unavyoona mimi naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga ama ukipenda Pastor Ayubu. Niko Dar es Salaam hapa, ninakuletea updates zote ambazo zinahusu Tanzania na tour nzima ya kuhusiana na hoteli, kuhusiana na mbuga za wanyama, kuhusiana na kila kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya utalii Tanzania. Naweza nikaiita kwamba hii ni tour, hoteli tour in Tanzania. So kama unavyoona hapa nipo Kinyerezi, wanasema Kinyerezi. Kinyerezi ni wilaya ya wapi? Hebu nisaidieni. Ni Kinondoni?
Ukonga.
Ni Ukonga. Ni wilaya ya Ukonga.
Ilala.
Imeshakuwa Ukonga? Wilaya?
Ilala.
Oh, wilaya ya Ilala. Hapa ni Ukonga kama unavyoona, tupo kwenye hoteli. Kwa wale ambao wanahitaji kutembelea Tanzania, nilishakwambia karibu Tanzania. Tanzania kuna hoteli nzuri, kuna mazingira mazuri ya kuweza kurelax kwa wale wazungu, kwa wale watu ambao wanaishi nchi za wenzetu huko. Huko ni kuzuri kwa kuja kurelax. Hapa kuna nyama choma, kuna kila kitu kama unavyoona. Hapa huwa panakuwa na bendi, eh? Panakuwa na bendi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukakodi bendi yako kama ni kwaya yako, alo mbinguni ukaileta hapa wakupigie wewe ukioga. So kama unavyoona Tanzania ni nzuri, unaweza waonyesha mazingira kama unavyoona. Panaitwa Barakuda, pana nyama choma, pana nini, pana ni hoteli ya kulala, unalala vizuri kabisa, comfortable vizuri kabisa. Kama unavyoona wale waogeleaji hapa, kuna bonge la swimming pool, kila kitu kiko hapa. So niliwaambia nitaendelea kuwaletea update zote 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 za juzi. Tulikuwa kwenye mahali panaitwa Dar es Salaam Zoo, tukaonyesha simba, tukaonyesha kila kitu ambacho kinapatikana Tanzania. Na uto ni tupati tu, ni tupati yani hiyo ni kakitu ambako ni mtu ameweka, lakini kuna zile paki sasa za wanyama, Mikumi, Serengeti, Ngorongoro, huko kote tutawaonyesha. So Mungu awabariki sana. Karibu Tanzania Tour. Thank you. Yes, unacheki unyama huu. Hii Tanzania tunasema unyama. Angalia na huko kote. Ukiogelea hapa, unakuwa na taweli yako, unapumzika hapa. Ukikula nyama choma kidogo, unapiga nyama choma kidogo na kasoda, na mambo yanakuwa vizuri. Kwa wale wanywaji wa vinywaji laini laini, sitaki ku advertise vinywaji vigumu. Mimi natumia soft bwana. Lakini wapo wanywaji. So karibu sana zangu, kama mnavyoona. Nimesema nitawaletea tour. Nitawaletea tour Dar es Salaam ama Tanzania Hotel Tour. Tanzania Hotel Tour nawaletea. Niko sure kabisa nitawaonyesha hoteli. Wale ambao mnahitaji kuja Tanzania kuja kupumzika, mnione, nitaweka namba zangu hapo. Mnione, make sure mnanipigia simu, nitakubukia hoteli, nitakutafutia mazingira mazuri, utapata usafiri, utalala vizuri. So usijali ndugu yangu. Unajua huko nilikuwa sijawahi kufika baba. Aisee. Yaani hapo kama una privacy yako na mtu wako unakaa pale na kreti lako la soda na kreti lako la vinywaji, maboksi makubwa makubwa ya juice. Unaona huku kote hizi ni room. Hizi ni room. Huku wanakaa watu vizuri kabisa, ni hoteli. Lakini hii hoteli ina eneo kubwa sana. Ukiwa na familia, watoto na nini, ni kitu kikubwa sana na ni uwekezaji mkubwa. Lakini kwa kusema tu ni kwamba hapa wanaishi hii mitaa ni mitaa ambayo wanaishi wadosi. Unaona like Karen nini ndio huku sasa. Mavitu kama haya yanapatikana kama Tanzania bana. Wewe usidharau Tanzania. Tanzania ni hatari. Tunaanza kucompete na Wakenya sasa. Hata sio tumeanza. Wakenya mjiangalie. Yale ma flyover tulikuwa tunayaona kwenu sasa hivi tushapiga nyomi. Ma flyover mengi sasa hivi. Nakwambia nini? Karibu Tanzania. So I think tumalizie hapa. Hii ni garden. Hii ni garden kama unavyoona maua mazuri. Naweza kupumzika. Japo sijalipwa lakini na advertise hoteli kule. Kama unavyoona. Unaona kule chini? Ukicheki kule chini unaiona swimming pool kabisa imetulia. Ndugu zangu, karibuni Tanzania. Hii ndio Tanzania. Naonyesha hoteli nyingi sana huko Dar es Salaam. So hii ni Tanzania Hoteli Tour.
Karibuni sana sana hapa. Unaona mambo mazuri bwana, ni barabara safi, barabara safi, vitu safi, kama unavyoona. So I think tuishie hapa. Leo tumepata bahati kuja huku na tumeileta kwaya. Tumeileta kwaya kuja kushoot. Ulikata? Yes, tulileta kwaya kuja kushoot. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye unanitazama. Takuletea Tanzania Hotel Tour Show. Barikiwa sana.